Nakipenda sana Dullah Mbabe, afile munu asigale munu. Najua kwa muda wote huu sasa hivi takribani wiki mbili ama tatu, jina letu limekuwa baya sana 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 kwenye magrupu ya Simba. Mimi kila nikiingia tu utakuta vipande vimewekwa kule, watu wanaanza kuvishambulia. Kumbe muda wote alikuwa anapambana, alikuwa anatafuta ugali. Sasa tayari ugali kashaupata, sasa anaanza kuongea maneno ya hovyo, maneno yasiyokuwa na maana. Kwa hiyo vile vipande kiukweli vikivifuatilia mimi huwa vinanisononesha kwenye moyo wangu. Na wengine walienda mbali baada ya mechi na Esperance de Tunis. Nilitoka nje nikamkuta mtu wa Yanga anahojiwa, akatokea mtu ambaye ananijua zaidi akanifuata akanipeleka pale. Nikamwambia mimi nishafanya kipindi naondoka. Akanipeleka pale kunibananisha. Watu wa Simba walikuwa wananiangalia sasa nitazungumza nini? Kwenda pale nazungumza kitu tofauti na wao kwenye fikra zao. Pale pale nikaona wanaanza kuongea, wakaona haitoshi, wanifikie wanivamie ili wafanye kile wanachoona kinafaa. Mmoja akafika akanisukuma. Nikamwambia brother, samahani sana. Ulikotoka nyumbani kwako hujaja na mimi uwanjani. Na mimi nilivyotoka nyumbani kwangu sijakupigia simu twende Benjamin Mkapa. Kila mmoja alikuja kwa nauli yake, alikata kiingilio chake, akaja kuiona Simba yake. Sasa unaponisukuma wakati natoa maoni yangu, unamaanisha kwamba mimi ndo Alassane Kante? Maana mimi ndo unanisukuma, maana Alassane Kante ndo karudisha mchezoni. Wale jamaa wanapata goli wanasema kumbe muda bado unaruhusu, tunaweza kupata na lingine, na kweli wamepata na lingine na penalti juu. Wameshindwa wenyewe kutufunga. Ngoma inaisha pacha. Wewe unanisukuma mimi, kisa unataka mimi nikae kwenye mic niongee unachotaka wewe. Ni kitu ambaye hakiwezekani. Never. Yaani wewe sahau. Kama ulinifuatilia mimi kama mdau wako naipambania klabu, endelea kunifuatilia kwa kile ambaye ninachokizungumza mimi, maana nishaona kule nakoenda. Siwezi kuona kwamba mchezaji ndo kakosea pale uwanjani, niende nikamlaumu mtu, sio. Yaani kuumwa umwe bundi, lakini sindano akachomwe kisozi. Kwa sababu ni kindege ambaye kinapiga sana kelele. Yule yule ambaye anaumwa ndo atakuwa achomwe yule yule. Kwa hiyo mimi niliona pale wana Simba tungekuwa kweli tuko kitu kimoja, tungegonga pale pale kwamba mchezaji huyu katukosea, kafanya kitu sio, tumjadili yule ili ajue majukumu yake ya kuja Simba kutembea, kaja Simba kufanya kazi. Leo tunajua kina Inonga tuko nao, kwa nini hatuko nao? Sio wameondoka kwa sababu ya kutufelisha. Chama Lonifondo kwa nini hatuko naye? Si alitoa pasi kama zile? Kwa nini hapa angeendelea kuwepo? Lakini kwa sababu sisi tunajua moja kwa moja shida ni viongozi wetu, basi tumekaa kwenye midomo ya viongozi wetu na viongozi wenyewe tuliowachagua ndio tumekaa kwenye midomo hiyo. Mimi Mangungu kila siku nakaa nampigia kelele Mangungu, Mangungu kwa sababu moja tu. Mangungu wakati anaiomba Simba, kuna mtu kajiuzuru ndani ya Simba. Tujiulize kwa nini kajiuzuru ndani ya Simba. Wakati anajiuzuru ndani ya Simba, Swedi Nkwabi alituambia kabla hajajiuzuru Simba kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Nguvu imekuwa ndogo upande wangu. Kwa hiyo itafika mapindi nitashindwa. Sio kukaa kwenye maiki kama hivi. Ametuita na akatuambia, sisi tulikuwa tunalijua hilo. Mwisho wa siku tunasikia kwamba anajiuzuru, anasema familia yake iko mbali, familia yake iko Tanga. Wakati anachukua fomu kuomba Simba, familia yake iko wapi? Ilikuwa Mbagala au ilikuwa Oysterbay? Manake alizunguka mbuyu, watu wametoka kwenye msoto wa miaka mitano. Nikisema shida nitaonekana mimi ni adui, kwa sababu watu akili zao zote zimelala kwa Mo, na hata katiba inapitishwa watu pale wameenda Mo Mo Mo, ili mradi katiba ipitishwe, watu wafanyaje? Wapate furaha. Na wana Simba hawapo kwa ajili ya kutaka Isa. Masuala ya Isa wengi kwanza hawayajui. Sisi Simba asilimia kubwa tunataka furaha. Mimi kama inawezekana ule mchakato uchukuliwe ufungiwe kabatini, uwe haupo kabisa, turudi kule kule. Kuna vilabu vingapi duniani haviendeshwi kwa mfumo wa hisa na vinafanya vizuri? Au vilabu vyote vinaendeshwa kwa mfumo wa hisa? Ule mfumo kama inawezekana tusihangaike nao tukupata shida hapa kumuuguza mgonjwa ambaye kila siku haponi. Uchukuliwe ufungiwe kwenye kabati, fungia kule. Turudi kwenye mfumo wa zamani tu. Sponsor hao wapo kibao saizi wanakuja. Waje wadhamini wengine waje, kwa sababu mpaka sasa hivi ukiniambia kwamba tuna bodi ya wakurugenzi kwa katiba yetu ya klabu ya Simba, kwa sababu mimi mwanachama na naifahamu ile katiba, bodi ya wakurugenzi ipo kimakosa Simba. Huwezi kuwa na bodi ya wakurugenzi ya pande mbili na kati kampuni bado kuna Simba Company Limited mpaka sasa, hadi tuwe na bodi ya wakurugenzi. Bodi ya wakurugenzi inaundwa baada ya kampuni kukamilika. Mpaka leo kampuni hakuna. Bodi ya wakurugenzi inafanya nini Simba? Maanake ni bodi kimvuli, lakini bodi hiyo kimvuli ndio inafanya kazi Simba muda wote. Lakini huyu Mangungu tumempa zamana aende akafungue ile milango ambayo imefungwa, lakini alivyoingia kule ameshindwa kutoka na kutuambia jamani, ile milango mnataka niifungue, imekuwa migumu kufungua kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Anafanya kazi zake kimya kimya. Kwenye kutoka sasa, kwenye kuwajibu watu ndio kwenye shida. Yaani ingekuwa na wajibu kiustaarabu, pengine watu wangekuwa hawamwataki muda wote, lakini akitoka anakutana najibu yale majibu ya shortcut, kwa sababu yeye mwenyewe kapitia kwenye mazingira ya kuishi kiuni, yani au kisela, yenyewe tunajua ile. Kwa hiyo na yeye majibu yake ndio yale yale, pap, imeisha. Ndio maana asilimia kubwa watu wameweka Kisonono kwenye mioyo yao kwa sababu ya majibu yake, lakini sio kwamba ile kazi ambayo katumwa kule ndani kashindwa kuifanya kwa uweledi na sisi kutoka kutuambia bado anaifanyia kazi ile kazi, lakini shida kubwa majibu yake ndio mawafanya watu muda wote wako na yeye tu. Lakini kwa mimi binafsi najua kabisa Simba shida ni tajiri, kwa sababu kuna mapindi nilikuwa sipo Dar es Salaam, nipo nje ya Dar es Salaam. Mo kashasema kainunua Simba. Mimi kwa kweli ile siku sikupata hata usingizi. Asubuhi mtu anakuja kujibia eti msemaji ndo kapewa zamana ile akajibu. Hivi kwa nini umtese yule? Yule kaajiliwa Simba bana. Yule akachaguliwa Simba. Maana yake atakuwa kujibu ni viongozi wa wanachama atakuwa ajibu lile. Kaja kajibu Ahmed Ally. Oh, sio hivyo, haiko hivyo. Muda mfupi tunamsikia na mwenyewe katwiti tena kwa sababu alikuwa hayupo. Alikuwa yuko Dubai huko. Ah, sikuwa na maana hiyo. Sasa umetwiti mwenyewe kwamba umeinunua Simba. Kumbe alikuwa anatakenya waya angalie shoti iko wapi. Ili ajue kwamba tuko pamoja naye au tumelala. Kwa sababu anajua muda wote watu wa Simba wamelala kwenye kinywa chake Mo. Kwa hiyo chochote atakachokifanya sisi sawa. Kwa hiyo tumwambie bwana. Kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Kwa hiyo maharage bwana yashawiva. Yaani wewe utake usitake maharage yashawiva. Wewe tu kaa kushoto, tupa taulo ili maisha mengine yaendelee. Naamini kabisa kwamba hakuna mwana Simba saizi ukimwambia swala la Mo atakuelewa. Lakini kwa wale ambao wenye uweledi na wanaofuatilia Simba yao toka yeye aingie Simba mpaka sasa, Simba kweli imepanda renki mpaka nafasi ya 5 barani Afrika kutoka nafasi ya 80 nao. No doubt ni ukweli ambao hujafichika. Hata ligi yetu imepanda kwa sababu yake. Kila mtu anajua hiyo. Lakini pia yeye Simba imempandisha chati kutoka alipokuwa mpaka sasa alipo. Kwa pia naye kafaidika na Simba na bado anafaidika na Simba. Na kilichoniuma, kaanzisha kuzalisha bidhaa kupitia logo yetu bila sisi wana Simba kujua. Hapo ndo pameniuma zaidi. Lakini mpaka leo wana Simba wengi hawataki kulijaji. Sisi tulijaji hilo. Lakini bado tukaonekana kama maadui. Lakini kwenye ukweli sasa tulikofika tunasema tuna Simba sasa hizi, Simba ngano tunayo ambaye Jibika izungumzia. Hicho kiroba sisi tunacho nyumbani. Yaani mtu anachake hicho kiroba sisi tunaweza tukamletea. Tunacho nyumbani kwa ushahidi, kiroba ambaye kishatumika ngano yake. Mimi mwenyewe nimeshangaa. Hicho kiwanda kiko wapi? Nyinyi mnakijua kiwanda kilipo wana Simba? Ambaye sasa hivi ndio mdhamini wa Simba Queens. Yupo pale. Simba ngano tunayo. Akati kampuni haijaanza, maana yake yeye anatakuwa azalishe bidhaa zake kupitia logo ya Simba wakati kampuni tayari. Si ndio maana Isa? Sasa Isa bado mgawanyiko bado haupo na Simba wewe hujaingia kuwa kama kampuni. Leo unaanzaje kuzalisha bidhaa zako kupitia logo ya Simba? Mamlaka yako kakupa nani? Sana tuibie mali yetu. Maana tayari Simba alichosema kainunua inaonekana kwa ndani kweli Simba kashainunua. Lakini kwa huku nje sisi hatujui kama Simba kainunua. Sasa kabla sasa hakujafika huko kote, majibu yamepatikana hapa. Kuna waraka kashapeleka kwa CEO kwamba saini ili kile anachoendelea kukitoa kifanyeje, kilipwe, na kile alichotangaza bilioni 87 akatumia, na ile bilioni 20 ikiwepo sehemu. Bilioni 20 hiyo umeweka akaunti gani? Hiyo bilioni 20 umeweka akaunti gani? Kwa sababu Simba wanatumia akaunti ya NMB, ndio akaunti yetu ambayo tunalipia sisi ada na kila kitu. Hiyo bilioni 20 kaweka akaunti gani? Kwa sababu aliitisha press na akasema akaunti na bilioni 20 naitoa na iweka akaunti binafsi. Mchakato ukikamilika naitoa pale na ingiza huku. Leo bilioni 20 inaonekana iko sehemu ya matumizi ya Simba. Simba Company Limited tayari. Kama sio wizi huo. Kwa hiyo mwana Simba yote ambaye atatuchukia sisi aendelee kutuchukia. Mimi binafsi sina kanuni ya kumuogopa mtu. Mimi nitakuheshimu pale unaponiheshimu. Usiponiheshimu mimi napita na wewe. Sababu wapo kwa walikuwa wananichukia, sasa hivi tunasalimiana na tunaongea vizuri tu. Kwa hiyo mshabiki wa Simba yeyote anasema kwamba mimi chawa nishapewa hela sijui na Mangungu, nimepewa hela sijui labda na Try Again, au nimepewa hela na Magoli, basi na wewe nitafute mtu wako ambaye kwenye Simba unaona na umatemate, na wewe uende akakupe hela. Sisi tuwe sawa, mimi nalipwa. Na wewe nitafute mtu unamuona wewe na umatemate naye akupe hela. Kwa sababu kuna mapindi tuliitisha press hapa hapa. Tulimtetea sana tajiri hapa. Ukumbi huu tulimtetea sana tajiri. Lakini tumemwambia angalia watu wako na waweka, piga chini. Kapiga chini. Karudisha watu wetu wale wale kule, kawachukua kawaleta huku. Baada ya kuwapiga chini wale. Kwa hiyo maana yake huyu bado anatuchanganya sisi, unatoa nguo kichwani unavaa mguu mmoja. Sasa umefanya nini? Ile nguo umeiondoa? Kama ile ina matatizo itoe. Wewe umeoga maji uko safi na sabuni, unaenda kuchukua guo lako ulilovaa ya kuuzia mkao unalivaa. Sasa unasema kwamba wewe msafi hapo. Si umeendelea kujichafua? Si bora ungalala vile vile. Kwa hiyo Mo anatuchanganya sisi, kujifanya kwamba yeye ni mwema kwetu, lakini hapa palipofikia sio mwema. Haiwezekani wewe tajiri namba 1 Tanzania, namba 12 barani Afrika, ndani ya mechi 4 una alama 1. Singida ana mtu wa kubadilisha mboga tu, yule bosi wa kubadilisha mboga ana alama 4. Azam ana bosi ana alama 6. Watani zetu wana bosi wana alama 5. Sisi twenye tajiri namba 1 Tanzania na namba 2 barani Afrika tuna alama 1. Na hiyo moja yenyewe chupu chupu ilikuwa taizi hatuna alama hata moja. Hii si aibu hii?
Kubwa mno.
Tumetolewa na Jwaneng Galaxy, kaandika waraka. Watu waajibishwe hapo Simba mapema tena usiku ule ule. Kwa sababu anajua kule ndo kwenye maisha yake. Leo mechi 4 Hakuna waraka wala hakuna kitu chochote. Lakini kesho watu wakinjaji atoi hela, utamsikia anaitisha press nyumbani kwake, anatangaza pesa aliyoitumia Simba. Sasa sisi tunapiga tena press hapa hapa tulikokuwa tunakutetea, tunakubutua mwenyewe kwa sababu tumekwambia vunja bodi yako, weka watu wengine. Umeleta watu wale wale ndani ya Simba. Maana wewe hujavunja bodi. Wewe umevunja miti tu. Umeamua kujenga gorofa, sio kuvunja bodi. Kwa sasa hivi sasa tunapita na wewe mwenyewe, hatukuachi salama. Huu ni muda wa kupita na upande huu, sio kupita na upande wa Simba Sports Club. Tunapinda na upande huu wa tajiri. Hatukuachi tena kamwe, sisi tunapita na wewe mwanzo mwisho. Sasa hivi ulikofikia pesa zako, ikiwezekana kuna watoto huko yatima wanataka kusaidiwa huko. Sawa? Wapo kibao watoto yatima, na huko ndo kusema ambaye kupata thawabu zaidi pengine kuliko huko kwenye mpira. Sisi tushatusaidia kama thawabu Mwenyezi Mungu atakulipa kwa hapo ulipotusaidia kwa muda huu panatosha. Sasa hizi peleka kwa watoto yatima huko. Kuna mashule atakuwa kujenga kwenye taifa hili. Watu wanataka misaada huko. Peleka pesa zako huko zikawahudumia hao, utapata thawabu zaidi palipofikia hapo. Kwa sababu kama jina ushapata. Mohamed Dewji tajiri namba ngapi? Namba 1 Tanzania, ulikuwa namba 1. Mohamed Dewji tajiri namba 12 barani Afrika. Lakini mpaka Motsepe anakujua vizuri. Gianni Infantino kakupigia saluti, kakupatia Benjamin Mkapa kwenye African Football League. Maana anakutambua. Anakutambua kazi yako. Sasa kama umepata heshima hiyo na utaizi unataka kutuorozeshea madeni tukulipe, basi sio Simba Sports, kwa sababu mpaka sasa wewe ni mfadhili Simba. Wewe sio mwekezaji wa Simba. Uwekezaji Simba bado. Simba bado tunaendesha mfumo wetu kizamani. Hiyo bodi ya wakurugenzi ni bodi hewa, bodi kimvuli ambayo ina watu karibia 200. Hiyo yote maana wewe unawalipa. Kwa hizo pesa unazodai Simba si bilioni ngapi? Hizo ni pesa ambayo unawalipa wafanyakazi wako ambao wanasimamia pesa zako. Sio Simba Sports. Na kama kuna kiongozi kasaini ambaye katoka upande wa wanachama kasaini pesa hizo, huyo sasa tutadili nazo na pesa atalipa yeye na familia yake. Sio Simba Sports. Mimi nipo hapa. Mimi ni mwanachama hai wa Simba. Kama hizo pesa umesaini unazodai, ambaye wapo ambao wamesaini, basi hizo pesa kama kasaini mtu ambaye kachaguliwa na wanachama, pesa hizo basi ajiandae yeye na familia yake kwenda kulipa. Ila Simba Sports Club hailipi hata senti 5 kwenye pesa hizo ambazo unazodai. Simba itabaki kuwa salama na wewe binafsi utabaki kuenjoy na Simba na pesa ambayo umezipata Simba na faida ambayo umeipata Simba. Lakini swala la madeni Simba sahau. Mwenzako Manji alidai bilioni 11. Watu wakamwambia lete nyaraka hiyo ambayo tumesainiana na wewe kudai bilioni 11 tukulipe. Manji mpaka anaondoka duniani tunavyosema saizi hayupo. Tunamtakia kila laheri huko alipo. Hiyo nyaraka hajawasilisha klabuni. Watu kule wamemwambia alete tu tuoneshe tulikosainiana tukulipe. Hakupeleka. Sasa na wewe kama hizo nyaraka zipo, umesainiana na viongozi hao upande wa wanachama, awe Murtaza Mangungu, awe mjumbe wa bodi ya Shabalaka, awe Isa Masudi, awe Selemani Arubu, au kama wapo hapo umesainiana nao, basi wao wajiandae hizo pesa watalipa na familia yao, sio Simba. Kwa sababu sisi hatujawapa zamana wakauze Simba. Zamana tukawekeze, lakini kuwekeza kwenyewe inaonekana katiba ilivyopindishwa pindishwa kwamba inamfavor yeye, na sisi ndio maana tumemwambia Mangungu nenda hakikisha katiba hii inarudi upande wetu. Sasa inaonekana Mo kashashindwa katiba irudi upande wetu, anaanza kuzira sasa, kususa na kutengeneza mabomu na kuweka machawa nje ili kutupigisha shoti tuwe tuendelea kufungwa, afu katulia kimya. Wewe Simba inacheza finali haupo. Simba inacheza imecheza Morocco ulikuwepo. Lakini timu inaenda Zanzibar, unasema mimi matukio yaliyotokea Morocco sijayapenda, Zanzibar siendi. Unamsusia nani? Mtoto wa kwako kashakuwa chizi, unamsusia nani? Unamsusia jirani wa kwako. Jirani sasa anaendelea kumpa matakataka ale, kwani wake yule. Kwa hiyo kama mtoto ni chizi ni wa kwako, nenda kamshuhudie. Haupo kabisa. Alafu unasema kwamba wewe unaitakia mema Simba. Kwa hiyo baada ya press ile ya kukua wewe hapa inakupamba vunja bodi, ukatuona sisi kama namna gani, ukatuelewa, ukavunja bodi, ukaweka tena watu wa Simba. Sasa hivi sasa tunakukanyaga sasa, sio kuvunja bodi. Sasa hizi beba vilago vako, nenda kaishi Dubai, pesa zako, kajenge mashule, kahudumie watoto yatima. Mimi nimemaliza.